Tatu ni kuwa na mafuta mengi kwenye mishipa ya damu.
Mm. Ya damu.
Tunajua kwamba uwepo wa mafuta mengi, mishipa ya damu ni kama bomba ambalo lina uwazi.
Mm.
So, unapokuwa na mafuta mengi maanake yanatengeneza ukungu kando kando mwa kuta za damu ambayo inapelekea mishipa ya damu kuwa miembamba na kuleta changamoto mbalimbali kwenye mwili.
Yeah.
Kwa mfano, changamoto kama vile shinikizo la moyo la ghafla, au pia inaweza ikachagiza au kuchochea hali ya shinikizo la damu kwenye mwili.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo mafuta mengi hayatakiwi katika mwili. Kwa hiyo unahitaji kufahamu kwamba unahitaji mafuta kiasi gani kwenye mwili. Mara nyingi yasizidi mililita 200 miligram per deciliter. Na hizi namba huwezi kuzifahamu mpaka labda ufike hospitali uweze kufanya nini? Kufanyia uchunguzi.
Uweze kufanyia uchunguzi na vitu kama hivyo.
Ya mwisho na ni muhimu sana ni uwiano kati ya uzito na urefu.
Mm.
Tunasema falsihi au kitaalamu tunasema body mass index. Kwa hiyo hii ni namba rahisi sana ambayo kila mtu anaweza akajifanyia tathmini hata akiwa nyumbani, kwa maana ya kuchukua uzito wake na kujipima urefu wake.
Mm. Mm.
Ule urefu kama umepima kwa sentimita unaubadilisha kwenda kwenye mita. Sasa ili kupata hiyo falsihi yako ni kuchukua urefu wako gawanya kwa urefu mraba.
Kwenye mita, okay. Kwa urefu mraba.
Sasa ile namba utakayopata pale hiyo ndio tunaita falsihi.
Mm.
Sasa namba sahihi ambayo unatakiwa uwe nayo ni kati ya 18.5 mpaka 24.9.
Baada ya kupima urefu wako kwa ugawanya sasa.
Yes, baada ya kupima urefu, baada ya kupima uzito kisha urefu uka square, then namba utakayopata pale utakuja kuangalia, je, inaanguka kati ya 18.5 mpaka 24.9.
Mm. Kwa square, okay. Mm.
Kwa namba yoyote ambayo inazidi 24.9 mpaka tunasema 29.9, hiyo tunasema ni uzito uliozidi.
Mm. Uzito uliozidi.
Na ukiona namba yako ni zaidi ya 30, maana yake wewe una uzito uliozidi.
Mm.